Verse 1. Neno la Mungu linasema hivi: lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Watu wa Kibera, maandiko inasema nyakati za mwisho zitakuwa nyakati za hatari. Angalieni watu wa Mungu, wakati wa mwisho ni wakati ambao Mungu anasema ni wakati wa hatari. Maandiko inaendelea na kusema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiopenda kwa wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasikiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Angalia, maandiko inasema ya kwamba nyakati za mwisho zitakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa watu wenye kujipenda wenyewe, watu wa Kibera. Angalia jinsi watu wamejipenda wenyewe. Ndugu anaua ndugu yake juu ya mali, juu ya pesa, juu ya mashamba. Unasikia kwamba maandiko inaendelea na kusema wenye kupenda fedha, watu ambao walio wakati huu wamependa fedha, wamependa fedha sana. Hata viongozi unakuta ya kwamba wamependa fedha sana, na ndiposa ya kwamba mauaji imekuwa mingi kwa sababu ya kupenda fedha. Mtu anaweza fanya jambo lolote libaya ni kwa sababu ya kupenda fedha. Maana nyakati za mwisho watu wanapenda fedha sana, watu wanapenda, wanajipenda wenyewe. My brother, my sister, hizi ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo watoto watii wazazi wao. Mtoto hasikii jinsi mama yake na baba yake anavyoambia. Mtoto anasema mimi ni mzima, sitaki kusikia. Watu wamepotoka, ni kwa sababu ni nyakati za mwisho. Ulimwengu ni kama wakati wa Sodoma na Gomora, ulimwengu ni kama wakati wa Nuhu. Lakini jioni ya leo Bwana Mungu anasema watu wa Kibera tukaweza kutubu na kutoka katika njia za dhambi. Mungu anasema tukatoka katika uovu. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu, maana harufu ya dhambi imemfikia Mungu mbinguni. Harufu ya dhambi imemfikia Mungu mbinguni. Bwana anasikia harufu ya dhambi ya kwamba watu jinsi walivyotenda maovu ya kumhuzunisha Yesu Kristo. Bwana anapoangalia Kibera anaona uovu umeongezeka, na yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Ni kwa sababu watu wameweka tumaini lao katika wachawi, wengine wameweka tumaini lao katika wachungaji, ya kwamba mtu ama namfanya nabii wake kuwa Mungu wake. Nataka nikuambie, hakuna nabii njia, hakuna mchungaji njia, hakuna bishop njia, hakuna kadino njia, hata pope sio njia. Njia ni Yesu Kristo peke yake, yeye ndiye njia. Wewe ya kwamba kama unamfanya kuwa bishop wako ama nabii wako kuwa Mungu wako, utahukumiwa kwa sababu ya kuabudu sanamu na wanadamu. Kile Yesu anataka ni tukamfuata na tuishi na njia zake, turudi kwa neno. Watu wa Kibera, Bwana Mungu anasema nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo watu wamedanganywa na manabii wa uongo, watu wamedanganywa na mambo ya ulimwengu. Haleluya! Ni wakati huu Yesu anaitana watu wa Kibera, anasema tukamrudie. Ni wakati wa leo Yesu anasema vijana, wamama, wazee na wasichana, tukamrudie Mungu, tuachane na uovu. Ni kwa sababu Bwana hajafurahia kuona ya kwamba jinsi watu wanavyotenda, wazee.
Wakati ni ulevi, ni pombe, ni sigara, ni miraa, ni mogoka. Maandiko inasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. Maisha yako umeiweka katika ulevi. Bwana Mungu anakuambia ukatubu siku ya leo, uondoke kwa ulevi. Ametutuma tukuambie ulevi utakuelekeza kwa moto, kwa sababu Wakorintho wa kwanza 6:9 inasema walevi hawatarithi ufalme wa mbinguni. My brother, my sister, wewe ambao umefungwa na ulevi, aidha ni wa pombe, aidha ni wa bangi, aidha ni wa madawa, aidha ni wa sigara, aidha ni wa lolote unalokunywa kama pombe wala kulewa, utahukumiwa kwa sababu ya ulevi. Watu wa Mungu, watu wa Kibera, Bwana Mungu anasema ukatoke katika ulevi ili akuokoe na akakupa uzima wa milele. Ni kwa sababu ulevi unakutenganisha na Mungu. Wamama, wazee, usherati na ukahaba unakutenganisha na Mungu. Maana Mungu anapoangalia jinsi usherati umekuwa mwingi, hata watoto tumewafunza usherati, tumefunza watoto ukahaba. Maana unakuta mtoto wa miaka 10 akiwa na mimba, mambo maovu ambayo inaonekana, lakini Yesu anasema tuondoke kwa usherati. Yesu anasema tuondoke kwa ukahaba, maana usherati, ukahaba na mipango ya kando imekuwa mingi. Bwana Mungu anasema tukatoke kwa hiyo mipango ambayo ni ya kando, maana umeolewa lakini uko na bwana hapa, uko na mwingine Nairobi, uko na mwingine Kisumu, uko na mwingine hapa na hapa. Ukahaba umekuwa mwingi, maana wazee uko nao kwa wingi, mzee uko na wanawake wengi ambao unasema ati ni makahaba wako, ati uko na hekima wakati unafanya mipango ya kando. Lakini Yesu Kristo jioni ya leo aliye Mungu mkuu anakuambia utoke kwa ukahaba, maana mwisho wa ukahaba ni katika moto wa milele. Umekuwa mama unasema oh, natafutia watoto wangu. Nataka nikuambie kama unatafutia watoto wako kwa ajili ya ukahaba, ni vizuri ukatubu, maana Mungu anajua watoto wako, anajua kuna viumbe duniani wanahitaji kula, wanahitaji kunywa, lakini wewe unasema lazima ujiuze mwili wako ili upate riziki. Nataka nikuambie ni wakati wa kutubu, maana ukahaba utakuelekeza katika magonjwa, ukahaba utakuelekeza katika laana. Ni laana unaletea watoto wako ukisema unafanya ukahaba kwa ajili ya watoto wako. Ni vizuri watu wa Mungu tukatubu dhambi na kumrudia Mungu, maana hofu ya Mungu imeondoka. Watu wamemfananisha Mungu na viongozi, watu wamemweka Mungu kiwango ya viongozi. Na